Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, najua kabisa umzima wa afya. Naitwa Miraji Nurdin, mtoto wa mama, na kwa siku ya leo tumeweza kusafiri mpaka kwenye kijiji cha Kabubili kinachopatikana ndani ya groupment ya Kasangamtoa, ni ndani ya mkoa wa Tanganyika. Nafikiri ukisikia hivyo utakuwa umejua tumesafiri kiasi gani, na tupo kwenye mkutano wa Le Premier Août, mkutano ambao unafanyika kila mwaka tarehe kama na hii katika kwa waumini wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Na siku ya leo tupo katika kijiji hichi cha Kabubili. Tutakwenda kujana na mmoja kati ya viongozi wa kanisa hili la Tatu, atakwenda kutuambia ni nini na kwa nini wameamua kuandaa mkutano huu na kwa nini umeweza kufanyika hapa na watu wametokea katika maeneo tofauti tofauti. Atatuambia wametokea sehemu gani zaidi. Naam, kama nilivyoweza kukujuza, tupo naye kiongozi mmoja kati ya viongozi wa kanisa hili la Tatu Malkia wa Ubembe. Atakwenda kutueleza anaitwa nani na yeye ni kama nani kwenye kanisa hili la Tatu Malkia wa Ubembe. Vile vile atatuambia kwa nini wameweza kuamua mkutano huu uweze kufanyika katika mji huu wa Kabubili. Jambo kiongozi,
Asante ndugu mtangazaji.
labda ungeweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Biachelela Landi Amani Ladislasi. Mimi ni kiongozi wa kanisa la Malikia lipatikanalo pale kijijini Kazimia. Kiimani tunaita kama mji au mlima wa Isomaelo More BS.
Naam, siku ya leo tunapatikana katika mji huu wa Kabubili na vile vile kuna waumini wenu vile vile wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Kiukweli kabisa tupo kwenye mji huu kwa ajili ya sikukuu ya kanisa la Tatu Malkia Ubembe ambayo huwa inafanyika kila tariki 1 mwezi wa 8 ya kila mwaka. Ni sikukuu ambayo tunaita le premier août.
Naam, kwanza sikukuu ya Le Premier Août ilianzaje, yaani mwanzo wa sikukuu hii?
Okay, sikukuu ya le premier août ina story ndefu kiasi kwamba mengine labda ni ya kufuatilia zaidi kwa kina, lakini labda tuchukue kifupi tunaposema kwamba sikukuu ya le premier août ni sikukuu ambayo inatuunganisha sisi walio hai na ambao wamekwisha kutangulia, maana kwamba walio hai kimwili na watakatifu ambao wametangulia kiroho. Yeah.
Vipi, ilikuwaje mpaka mkamua sikukuu hii ya Le Premier Août iweze kufanyika katika mji huu?
Asante sana. Unajua, kwanza niweze kujusi kwamba sikukuu hii ni sikukuu moja ambayo labda Mwafrika kama Mwafrika, mtu mweusi hakuwahi kupatanishwa au kupata fursa ya mtu kusherekea na mtakatifu kimwili kama vile roho. Lakini hiyo fursa sisi Malkia Ubembe, watu weusi wa Afrika tumebahatika, na kama tumebahatika, na ndio maana kwamba ni sikukuu inafanyika kila wakati, na kama imekusudiwa kwamba sikukuu iweze kuwa hapa katika kijiji cha unachokizungumza hapo Kabubili, sisi kimani tunaita Makedonia.
Kabubili, kama Kabubili na
Ina maana kwamba hapa tuko Makedonia, ni kulingana kwamba ni sikukuu ambayo huwa inafanyika mahala mbalimbali.
Makedonia.
Kesho ni ya, leo kwa leo ni hapa Makedonia, kesho itakuwa ni sehemu nyingine, kesho kutwa itakuwa ni sehemu nyingine. Na hapa kiukweli tumekusanyika kwa kusudi kwamba toka kusimikwa au kuanzishwa kwa kanisa hili la Tatu Malkia Ubembe hapa Makedonia, walikuwa hawajawahi kupata fursa ya sikukuu kama na hii, japo ni mojawapo ya kanisa au mahala ambako walipitia au mwanzo wa mateso katika kanisa la Tatu Malkia Ubembe, ambako wafalme waliteswa la kila aina, au mwanzo kabisa wa mateso toka ujio au kushuka kwa neno la tatu la kanisa la Tatu Malkia Ubembe.
Na ni watu kutoka maeneo gani ambao wameweza kukusanyika kwenye mkutano huu katika mji huu wa Makedonia?
Okay, asante sana. Watu ni kutoka maeneo mbalimbali kwa sababu ni mkutano ambao unakusanya yani kila yeyote ambaye ni muumini wa kanisa la Tatu Malkia Ubembe kote ulimwenguni. Ina maana kwamba nina kila siku kusema kwamba hata wafalme kutoka Texas, ina maana kwamba hapo nani Marekani wapo ambao wamewasili. Kuna wale ambao wametoka Australia. Tukiachia huku tuingie Afrika, tukichukulia hususani kwa nchi yetu ya Kongo kwa upekee, kwenye mkoa hii mikoa miwili, kuna watu ambao tumepokea kutoka Goma, kuna watu tumepokea kutoka Kinshasa, kuna watu wafalme ambao tumepokea kutoka Sud Kivu, na maana kwamba tunaanza Bukavu, Baraka, Uvira, tukienda upande wa pili mkoa wa Tanganyika pia ni watu wengi kibao ambao tumepokea hata kutoka Boma nani Moba.
Wa Tanganyika.
Ina maana kwamba watu ambao tumepokea hapa tukichukulia Tu kwa Kongo kiupekee ni kuanza kutoka Moba hadi wapi, hadi Kinshasa, ndo wafalme wa hizo zote eneo wamekusanyika kwa ajili ya kuja kushirikia pamoja. Yeah.
Naam, unaweza kuambia wale ambao sio waumini wa kanisa la Tatu, unaweza kuambia nini kutokana na mkutano huu ambao umeweza kuandaa?
Asante sana. Kiukweli kwanza ninawazidi kuwasisitizia kwamba ni furaha raha tu kwenye mkutano huu. Pia kama nilivyoweza kugusia hapo awali ni kwamba ni jambo la kujivunia Mwafrika kama Mwafrika, mtu mweusi kama mtu mweusi, kwa sababu neno hili limekuja kutufunulia vingi na limetupa fursa nyingi sana, kama ninavyosema kwamba ni mkutano ambao unaunganisha walio hai na watakatifu. Ni fursa ambayo Mwafrika au mtu mweusi hakuwahi kuipata hapo awali. Ilikuwa yamebakilia labda kwa wazungu tu ndio walikuwa na fursa hiyo ya watu walio hai kufanya sikukuu au kuungana na watakatifu, lakini kwa sasa sisi wa Afrika watu weusi kupitia jina la Tata Wiselelwa ambaye labda alipewa neema ya kuja kukomboa Afrika katika utumwa mbalimbali hasa wa kiroho. Fursa hiyo tunayo, na nina kila sababu kusema tu kwamba kila ambaye ni Mwafrika au mtu mweusi na dunia mzima tuweze kujivunia fursa hiyo.
Naam, tunakushukuru sana mwongozi.
Ndiyo, asante na kushukuru pia.
Na mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, nafikiri umeweza kumsikia mwongozi namna gani ameweza kujieleza vya kutosha, ila tutakwenda kujiana na baadhi ya waumini wawili au watatu kutokea maeneo mbalimbali tuweze kuwasikia wamejisikia namna gani kuweza kuhudhuria katika mkutano huu wa Le Premier Août. Zidi kuwa nami Miraji Nurdin, na behind the camera ni Dabu Mkuu. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, tutakwenda kujiana na baadhi ya waumini wa kanisa hili la Tatu Malkia wa Ubembe. Atakwenda kujieleza namna gani wanavyojisikia kutokana na sikukuu hii ya Le Premier Août. Tuko naye mzee wetu hapa, atatuambia anatokea kwenye mji gani na anajisikia namna gani kutokana na mkutano huu. Mjambo mzee, labda ungetuambia unaitwa nani?
Jambo sana. Mimi naitwa George Shabani.
Naam, wewe ni kutokea mji gani?
Mimi natokea sehemu za Misisi.
Unatokea sehemu za Misisi.
Ndio.
Na je, ndo mara yako ya kwanza kufika katika mlima huu wa Getsemani?
Mimi huyu inaweza kuwa ni safari yangu ya tatu kufika hapa eneo.
Kufika haya maeneo. Na bahati nzuri mwaka huu 2025 uongozi wa kanisa la Tatu Malkia Ubembe umeweza kuchukua maamuzi mkutano wa Le Premier Août uweze kufanyika katika mji huu wa Getsemani. Kwa upande wako umejisikia namna gani?
Kwa upande wangu najisikia mzuri kwa sababu hii tunatangaza neno kusema kila mtu alipate ili kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ni kanisa ambalo linakuja leta amani kwa watu wote.
Je, ushawahi kuhudhuria kwenye mikutano mingapi hii ya Le Premier Août mpaka sasa?
Tangia neno lishuke na mpaka hivi sasa bado mikutano yote huwa nashuhudia kabisa na kwenda kuparticipate kwenye mikutano hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, kama jinsi umemsikia ameweza kuongea, anajisikia furaha sana kuweza kuhudhuria katika mkutano huu. Je, kuna moja kati ya masiku mkutano wa Le Premier Août ushawahi kuandaliwa katika mji wa Misisi?
Misisi na jini ulisofika sijui safari tatu ama mbili sijui. Kwani le premier tu huwa zinafanyika Misisi mara kwa mara, sijui inaweza kuwa ni safari mbili.
Takriban mara mbili ishafanyika Misisi. Safari mbili.
Ndiyo.
Je, unaweza kupendelea tena uongozi uandae tena sikukuu nyingine huko?
Kwanza mara kwa mara napendelea zaidi huku, maana huwa watu bado wanasikia sikia neno kama vile mashaka mashaka, huu ni Mungu ambaye tunamfuata ni mtu Mungu kweli.
Wapi huko kwenu, huko juu?
Huko kwetu na huku kwetu bado tunakuja tangazia kwa watu wazidi kufuata kabisa. Tu tunafanya mikutano huko kwa sababu watu wazidi kushuhudia kabisa na kufuatilia neno.
Na unawaambia nini wale watu wote ambao wanaweza kuja kuhudhuria kwenye mkutano huu na wale wenye kutufuatilia kwenye Kazimia TV, unaweza kuambia nini kutokana na sikukuu hii ya leo?
Sikukuu ya leo hii ni upatanisho wa wale ambao walioenda katika paradiso na sisi bado tunapumua. Hii inakuwa ni sheria ya kupatania, upatanisho, ukumbusho. Kukumbuka wale walioenda, waliohama kimwili, kama sasa kiroho tuko nao hai pamoja saa zote.
Sasa tunakushukuru sana. Kwanza brother. Samani, tukiwa mara moja kwenye kipindi kwenye mkutano huu wa Malkia ya Ubembe kanisa la Tatu, tukiwa kwenye mji huu wa Kabubili. Sijui nyie ni wageni kutokea mji gani?
Sisi tunatokea Baraka.
Kutokea Baraka. Na siku hii ya leo umeweza kufika kwenye mlima wa Getsemani, umejisikia namna gani?
Bon, kia kwanza tunapata tusikie furaha kwa sababu tulitembea bien mwa mai. Malgré kulikuwa vitu mingi mwa mai. Mais tulishukuru Mungu kwa kwanza kisi tulifika bien na naona shamra shamra watu mingi yuko nayo. Ile kwanza ni kitu ya kushukuru Mungu.
Vipi, inasemekana mara nyingi sana mkutano unafanyikia katika mji huu wa Baraka, lakini kwa leo umeweza kutoka. Vipi, unaweza kuambia nini watu wa Getsemani?
Siyakuelewa mzuri.
Mara nyingi sana mkutano huu unafanyika katika mji wa Baraka, lakini mwaka huu 2025 umeweza kufanyia katika mlima huu hapa.
Ndio.
Waumini wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe katika mji huu unaweza ukawaambia nini?
Bon, kwanza ni furaha kubwa kwa sababu depuis hii cité iko hapa Kalemie hayapata mkutano. Donc wanapasha kupata furaha kubwa kwa sababu ni tour ya kwanza wenyewe wanapata ile mkutano. Na mkutano majorité iko inafanyika Baraka. Inakuwa ni selon programme ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Inakuwa kisha miaka nani mikutano mbili nje, ya tatu inafanyika pale Baraka Base Central. Sio sasa nitakwambia.
Vipi hususa Kalemie sana mikutano huwa haifanyiki sana, na hii au mkutano ikiwa ni kwa mara ya kwanza, unaweza ukaomba nini kwa uongozi ili mradi injili iweze kuenea hususa sana kwenye mkoa huu wa Tanganyika?
Bon, mimi nashukuru sana kwanza, napendelea sana bazidi kutupa mikutano mbali mbali mbali. Isikuwe tu hata hapa hapa Kalemie, hata ma province nyingine ya mbali, sasa vile Lubumbashi, Mazambi, hata mapei ya nje, tuseme sasa Zambia, Tanzania, wapi juu injili zidi kuendelea duniani kote.
Sasa tunawashukuru sana wazee.
Ndio, merci sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, nafikiri umeweza kuwasikia waumini wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe namna gani wameweza kujieleza, ila bado tupo pamoja. Video inayofuata utaona namna gani watakavyoweza kutoa neno lao kwenye mkutano huu wa Le Premier Août, pamoja na densi, jinsi wanavyocheza, jinsi wanavyoimba, utakwenda kuona. Lakini nakwambia tu, ili usikose kutazama, isikupite michezo kama na hiyo, jitahidi kwanza usikose kusubscribe ili video kama na hizo usikose kuzipata. Ulikuwa nami Miraji Nordi na mtoto wa mama, na kukumbusha tena usisahau kucomment vile vile na kulike, bila kusahau na kuwasambazia wenzako linki ambayo itaweza kukufikia. Asante.